Mimi ni msikilizaji wa redio za South Africa. Napenda sana kuzisikiliza kwa sababu napata kitu kipya, wana namna yao, yani hata vipindi vyao viko tofauti na vitu vingi lakini pia matangazo yao yako tofauti sana. Matangazo mengi tangu muda mrefu hapa Tanzania, mengi lazima yaanze na dialogue, lazima yaanze na kadrama fulani, mtoto, mama, sijui nini. Matangazo mengi ya South Africa hayako hivyo, ni straight. Tangazo la dakika sekunde 30. Benki fulani inakuletea sijui nini, offer sijui nini, imeisha. Matangazo mengi hapa Tanzania kuna ka dialogue fulani, alafu ndio narrator ama wanaitwa announcer anakuja anamalizia na kuelezea sasa kilichokuwa kinazungumzwa.
Announcer.
Kwa hiyo tangazo linaweza likawa la sekunde 45, sekunde 50 na nini. Labda wewe ndio utueleze ni kwa nini mnapendelea kufanya matangazo ya dialogues ama drama afu ndio announcer anafuatia.
Yeah. Unajua cha kwanza, unajua mimi field yangu.
Yeah.
Unajua field yangu mimi ni almost kama secret service.
Okay.
Almost kama secret service. Na katika sehemu ambazo nimewahi kusoma baadhi ya vitabu kuhusiana na field yangu.
Yeah.
Sisi unajua Sky hatutakiwi kureveal vitu vingi sana.
Oh, okay.
Sawa? Na hata mimi binafsi huaga si reveal. Yaani hii inaweza kawa, hii ndio the first time, sio inaweza ikawa the first time ambayo hata naongea na touch vitu fulani.
Okay. Yeah.
Kwa sababu gani unajua? Mimi nikisema nimefanya, kwa mfano, kabla sijaja kwenye jibu lako, nikisema nimefanya kitu fulani, tangazo fulani, sura ya ile brand kwa watu, kama mimi nikiwa na influence, inabadilika, inakuja kwangu, inatoka kwenye ile brand.
Yeah. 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 Okay. Mhm.
Muda wote it's supposed to be about the brand and not you. Unajua sisi haturuhusiwi hata kujiadvertise.
Mhm. Kama nimepiga hii, nimetengeneza hii.
Sawa? Sisi hatutakiwi kufanya matangazo. Yaani kujiadvertise sisi wenyewe.
Oh, nyinyi. Okay.
Umeona?
Yeah.
Nafikiri katika baadhi ya vitu pia ni if I'm not mistaken, katika baadhi ya vitu ambavyo vitakiwi pia kuna nini, hospitals.
Kwa mahitaji yako ya jingo kali. Oh. Oh.
Na I'm not sure.
Okay.
Kwa sababu sisi ndo maana tuna pitch.
Oh, yeah.
Umeona?
Mm.
Yaani mimi ambacho ninauza mimi ni portfolio yangu mimi kwa kampuni nyingine.
Mhm.
Sawa? Kwa sababu nikienda nikisema kwamba nimefanya hiki kwa nini, nitaondoa ile picha. Unajua no one, ukiona ile brand it has to be about ile.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo yani sisi always tunakuwa tu watu wa nyuma ya pazia.
Okay. Okay.
Umeona? Sasa kwa kugusia katika hicho ambacho umesema, unajua sitajibu moja kwa moja, lakini nitakupa mifano fulani, yani nikukimbie kidogo.
Mm. Oh, yeah. Okay.
Alafu nikukimbie lakini nikupe na jibu.
Mhm.
Culture inaathiri vitu vingi sana.
Mm.
Na kabla hujafanya kitu chochote katika hizi kazi, unatakiwa ufanye research. Kuna research kwamba nini kinaendelea, hawa watu ni kina nani, umeona?
Mhm.
Na nikwambie market yetu ni special sana. Yaani sisi kuna kazi nyingine ambazo zinatoka kwenye market nyingine zifanyiwe adaptation zifiti huku kwetu, lakini inashindikana.
Mm. Oh.
Sisi wenyewe pia huwaga tunazirudisha, no, tuacheni tufanye sisi wenyewe, na wenyewe wanakubali kwamba hii market yenu ni special. Wakifanyaga vitu huko kwa nchi za watu wazilete huku, zinagoma.
Eh, vinagoma.
Kwa sababu mimi Sky nimeshafanya mpaka baadhi ya vitu ambavyo vinaenda kwenye market nyingine.
Oh.
Nimeshafanya hizo kazi na ni kazi ngumu sana.
Okay.
Kwa hiyo nikisema culture, kwa mfano New York, umeona matreni manini yale, hii ni niliwahi kuisikia hii somewhere.
Mm. Mm.
Kuna mtu alikuwa anazungumza, nimesahau. Yeah, ilikuwa inazungumzia tofauti za mziki. Sawa? Sasa nakupa mfano tofauti za mziki na tofauti za hayo matangazo ili upate.
Yeah.
Tofauti ya mziki wa New York kwenye hip hop jinsi ulivyo kwenye midundo yake.
Mm.
Ukipewa picha ile ya New York jinsi ilivyo na watu jinsi walivyo sharp. New York wanasema ni jiji ambalo liko sharp.
Ndiko fast.
Matreni nini, zile sound za treni nini, ukisikiliza DJ Premier anavyotengeneza midundo.
Eh. Yeah. Mhm.
Sawa? Na ukienda California ile nini Palm Beach zile nini na mziki wao jinsi ulivyo waku lay back hivi na nini, ni kutokana na mazingira yao wanayoishi ndio anatengeneza kwamba mood na akili ya mtu kwamba anaweza akatengeneza kitu fulani kwa sababu anaishi kwenye mazingira fulani.
Uh-huh. Uh-huh.
Anaishi kwenye mazingira ya makelele, akitoka kwenye hizo mood yake inakuwa iko sharp.
Kwa hiyo ndio hivyo hivyo mood ya wenzetu na culture ya wenzetu hao ambao matangazo yao unayasikia yanafanya kazi kwao kutokana na namna jinsi ambavyo nchi yao ipo.
Mm. Okay. Aha.
Nchi yetu jinsi ilivyo, ukiangalia tu kitu kidogo tu kwenye swala la sisi tukifanyaga hata meetings na wenzetu wa Nairobi wapi wapi, wanajua Tanzania tunapenda umbea.
Mm. Okay.
Sikawa umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwa nini hata hizi matangazo unayosikia jinsi yalivyo, ni kwa sababu ya culture ambayo tunayo.
Okay. Oh. Yeah. Mekusoma. Japo hataki anaificha white kidogo. So wanasema akili za kuambiwa changanya na zako ni culture. Wenzetu wa South Africa labda wanaelewa haraka sana tangazo tu la fasta, huku inabidi wape undambwe ndambwe kidogo. Kina mama wabishane pale. Shoga vipi umepika nini hapo? Sijui nini. Alafu baadaye kwa mahitaji yako ya mafuta ya kupikia chukua nini nini nini. Well, nimeelewa sana.
Hatari, wakina Armstrong Daddy hapo wanaingia.
I see. Sawa sawa. Tangazo la radio audio na tangazo la video, ukipewa lipi ambalo huwaga linakuumiza kichwa zaidi?
Yaani nikwambie, kwa sababu vyote hivyo mimi nafanya na nashukuru Mungu na portfolio kubwa sana pia ya ndio, copywriters wengi hawabahatiki kuwa na portfolio ya matangazo ya TV.
Okay. Visual.
Yeah, lakini mimi nina bahati ninayo ya kutosha.
Mm. Ah, okay.
Unaona? Kwa hiyo nikipewa kazi kama hizo, cha kwanza ya TV inanichukua time sana.
Mhm.
Inanichukua time kwa sababu unajua kuna ile big idea ambayo inatakiwa iende sawa.
Yeah.
Umeona ile campaign name yenyewe ioane na kile ambacho unatengeneza, picha uione, unataka ujue mwisho.
Mhm.
Mwisho ukoje? Kwa sababu unajua kuandika script yoyote lazima, hata sio script chochote, hata story, kwa sababu script pia ni story, lazima uanzie mwisho kuja mwanzo.
Mhm.
Yaani kama unafikiria tangazo kwamba unaanza hapa nini na nini, jua hauna idea.
Mwisho uisheje?
Haina idea.
Mimi katika mwandishi wa vitabu niliwahi kusoma sehemu wanasema ukishajua mwisho wa story yako it's done.
Yes. Yes, ndio hicho kitu ambacho nakisema.
Yeah.
Ni lazima ujue mwisho ukoje. Kwa hiyo kwenye TV sasa nitakupa na ugumu pia wa radio. Kwenye TV huwaga naanzaga kwanza, kwenye nikisema nipewe radio na TV.
Mm.
TV ni ngumu sana. Kwa sababu unajua sana sana ugumu wake unakuwa kwenye kupresent kwa client.
Oh, okay.
Kwa sababu unapoenda kupresent unatakiwa imagine Sky, mimi natakiwa nikuoneshe wewe picha uione kupitia maneno yangu.
Mhm.
Sawa? Na clients wetu wengi hawajui Kiswahili. Kwa hiyo natakiwa niende pale na present kwa Kiingereza.
Yeah.
Sawa? Kitu ambacho baadaye kitakuja tena kwa Kiswahili.
Mhm.
Umeona sasa kazi ilivyokuwa ni kubwa hiyo.
Ah, I see. Mm.
Kwa hiyo nikipewa kazi hizo mbili labda zote nitakuwa nifanye, kwa sababu kuna kampeni nyingine ni 360. I mean kila kitu unatakiwa ufanye, na kama ni kuna kitu kingine unataka upropose pia una add, kama ni TV, radio, ama labda maybe mitaani unataka ufanye jambo fulani.
Yeah.
Kwa hiyo nikipewa hizo waga natumia sana nguvu sana kuanza kutengeneza TVC.
Mm.
Nikitengeneza TVC itanisaidia kuitranslate ile TVC ije kwenye radio. Sawa. Kwa hiyo TVC waga inakuwaga ni kitu kigumu sana kiukweli.
Okay. Yeah.
Na wengi waga wanakimbia TVC.
Swali la mwisho hapo, kuna vingi sana. Tusichukue muda mrefu hapa, niipe heshima yake album. Kuna studio tu fulani humu town ndio zinapata michongo hiyo mingi yani. Alafu mimi mzee Sky na nini ndo aka studio kangu nina mic fresh, yani quality na producer pale, nitapambana kweli kupata mchongo huu. Bana, huo kuna kuaje hapo? Ni connection, unamjua nani au vipi?
Sasa mimi hapa nitakwambia mimi
Yeah.
vitu vyote ambavyo mimi ninasimamia, yani mimi ndo engineer.
Mm. Okay.
Mimi simtumii mtu afu naambia fanya hiyo nani. No, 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 no.
Yeah.
Na hata my office wanajua kwamba nikiwa nina production siku, tangazo ambalo linahitaji ni la sekunde 30, ninachukua siku nzima.
Mm. Mm. Mm.
Yani nahitaji full day kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Tangazo ya sekunde 30.
30 moja. Mm.
Nahitaji siku nzima kufanya hiyo production kwa sababu yani lazima niwe pale kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kile kitu ambacho, kwa sababu mimi ndio ambaye nina picha, kwa hiyo ile picha lazima itokee.
Eh. Eh. Okay.
So siangalii studio.
Mm.
Sawa, ninaangalia comfortability ambayo mimi nitakuwa nipo comfortable, sawa?
Mm-mm.
Nimetoka nasema ngoja kwanza nizunguke kwanza nje kidogo.
Sikawa umeelewa?
Yeah.
Na nikiongea lugha na yule mtu ambaye nafanya naye kazi ananielewa.
Mm.
Pia cha pili, tuna changamoto moja ya malipo kuchelewa, kwa sababu unajua unadili na mtu wa kwanza, wa pili, kuna mtu wa tatu, kuna watu wengi.
Okay. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Kwa saa nyingine kuna lugha hapa ambazo zinapishana.
Yeah.
Kwa hiyo ninayedili naye anaelewa.
Yeah.
Ndio maana unakuta wale tycoons ambao hawapogo muda mrefu kwenye matangazo wanaelewa kama imepita si miaka mingapi, sikawa umeelewa?
Yeah. Hata ikichelewa fresh. Yeah, kweli. Mm-hmm.
Kwa hiyo wanaelewa, na vile vile kuna hiyo chemistry.
Mm.
Sasa kwa watu ambao vile vile unakuta kwa mfano kuna brand ambayo kuna studio inaelewa hiyo brand, yani mwanzo mwisho.
Mm. Oh yeah.
Nikimpelekea mtu mwingine natakiwa nianze kumfundisha kwamba unajua sekunde fulani hii brand kuna kitu fulani inatakiwa kitokee.
Mm. Oh, wataki Mm. Oh.
Hizi ndio effect zake. Yaani kuna effect za brands, sawa?
Mm-hmm.
Kuna vitu ambavyo havitakiwi kumisi kwenye hiyo brand. Kwa sababu unajua unapoletewa brand kuna ile guideline ya hiyo brand yenyewe.
Mm. Mm-hmm.
Unakuta ina page 150 na ngapi sio? Umeona? Kuna vitu hivyo ambavyo vipo ambavyo unatakiwa uvijue. Kwa sasa wewe ukishavijua, ushafanya na kazi naye mtu muda mrefu, na yeye unakuta anavijua, kwa hiyo inakuwa ni automatically.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo unakuta saa nyingine labda kuna changes. Ukimpigia simu, bwana, tumesahau kuweka nani bwana. Kwa hiyo anaelewa moja kwa moja, afu inakuwa ni kitu faster tu.
Yeah. Cha kufanya.
Lakini kwa mtu ambaye anataka kuingia, cha kwanza yeye mwenyewe kwa sasa hivi unatakiwa wewe mwenyewe uwe creative. Alafu tengeneza sample. Sawa? Ukitengeneza sample unajua inakuaminisha. Mimi nikisikia najua huyu jamaa atanisaidia hata mimi. Unajua anaweza akaniongezea mawazo. Ni mtu ambaye nikisikia najua hata mimi nilipoishia ataendelea mbele, kwa sababu kazi ya production na kazi ya creativity sio mimi peke yangu, na hata yule ambaye yuko studio pia anatakiwa awajibike.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo kwa wale ambao deals haziwapati, inabidi tu mjiongeze, pelekeni samples kwenye agencies hizo, sawa?
Mm-hmm.
Waonesheni kazi zenu and then kazi mtazipata.
Okay. Na hii inakuwaga ni ya mikataba kwamba mimi nikiingia na studio ya Sky basi tuna sign labda miaka 5, siendi kupeleka kazi nyingine, ama inakuwaje? Unaweza ukawa free.
No, sisi kwa sababu sisi tuna, hata mimi unajua sifanyi studio moja.
Ah, okay.
Mimi sifanyi studio moja. Yani mimi na distribute, na unakuta kuna segment fulani, kuna segment fulani nafanyia hapa, kuna segment fulani nafanyia huku hivyo.
Mm. Ah. Okay.
Lakini kwenye masuala ya mikataba huko mimi waga najiondoa.
Okay.
Najitoa, naachia watu wa finance na nini huko.
Ah, ndo wanadili nayo. Okay. Okay. Well, naamini kuna wengi sana, vijana wengi mno mna hamu ya kujua hii kitu ikoje. Labda swali la mwisho kuwasaidia. Mi nilipokuwa mkoani, Rock City maskani, nilikuwa na ndoto sana za kuingia kwenye hii industry, nipate michongo nini, yani nipate matangazo, unajua yani sio tu hela, lakini yani ile ni raha, yani kujisikia uko kwenye tangazo la brand kubwa, yani imagine.
Madili.
Nilipokuja hapa ile hamu ikapotea kwa sababu nikaingia kwenye vitu vingine, kwa hiyo imeshapotea. Lakini kuna watangazaji wengi sana mkoani bado wana hiyo hamu, yani wakija hapa wapate michongo kama hiyo. Labda tips mbili tatu tu, yani waweje, yani wawe vizuri wapi, yani wajiboreshe wapi, mtu ana sauti nzuri, kumbe labda kuna kitu kingine cha ziada.
Cha kwanza unajua unapopewa script uielewe.
Mm. Mm. Okay.
Sawa, elewa script. Ukishaelewa script, kwa mfano kuna neno kama kubwa.
Mm. Mm.
Yaani hilo kubwa katika script yako pale unaenda kuna neno kubwa.
Yeah.
Imeandikwa tu offer kubwa. Unaweza kusema nakupatia offer kubwa.
Mm.
Kuna ile hisia ya kusema ile offer ionekane.
Mm. Ofa kubwa. Mbwembwe saa wengine, okay, nice. Okay.
Umeona? Kwa hiyo kuna hivyo vitu.
Yeah. Weka msisitizo.
Ukisoma script unaelewa, alafu vile vile okay, main thing hapa ni kitu gani?
Mhm. Okay.
Umeona unavyokitamka na ile hisia. Moja kati ya watu ambao mimi nilikuwa ninawapenda ni marehemu Kibonde.
Mm. Mm. Ah, noma sana kwenye hiyo.
Kwa sababu gani unajua?
Yeah.
Yaani yule ndo mtu alikuwa ni unique sana.
Yeah.
Katika watu wengine ambao ni unique ambao nawasikia, sijampata jina lake, lakini uko naye kwenye SNS.
Mm. Mm.
Anatangaza zile habari zile Fupi. Si anaitwa nani yule jamaa? Yani amekuja na style yake tofauti sana.
So huyo hapo Jacob. Mpe mchongo.
Ah, Jeko, yani sauti fulani ile.
Mpe tangazo bwana huyu.
Si Jeko.
Mpe mchongo.
Yeah, sasa umeona
Umesikia eh? Basi hapo leo atalala hapo Jacob.
umeona? Kwa hiyo hicho kitu kingine ambacho nakiadd ni utofauti.
Eh. Oh, okay.
Sasa ukiangalia kiukweli announcers wengi wana sound the same kwenye delivery.
Okay. Oh.
Kwenye delivery kuna ile kama format fulani ambayo sijui ni nani alianzisha, sijui ni kina nani walianzisha.
Oh, yeah.
Kuna format moja ile kwamba
Hivi naifahamu. Jipatie ofa yako kubwa itakakuletea nini? Nini? Hiyo sio? Ehe.
Hiyo format. Kwa hiyo huenda maybe style yako ikaongeza kitu fulani na ukaonekana ni mtu wa tofauti kuliko wengine, hapo ndipo unaweza ukatoboa.
Yeah. Okay. Okay.
Umeona? Lakini ukileta kitu kile kile, tutakuwa tuna sababu gani ya kukutafuta wewe?
Yeah, sure.
Tunaweza tukakutafuta wewe kwa sababu fulani hayupo, lakini hatukutafuti wewe kama wewe.
Okay.
Kwa hiyo hiyo uniqueness na vile vile kuelewa tu kwamba okay, script kama hivyo nilivyoelezea mwanzo na emotion zile.
Okay. Na labda demo labda mtu awe nazo, labda mnapokea hivyo kwamba kuna yeah.
Sasa demo hiyo ni tricky kwenye demo kwa sababu unajua saa nyingine tuna studio ndio ina kazi ya kutafuta talents.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo labda demos mtu apeleke studio.
Studio sio nyinyi.
Ukifika mimi nikifika studio, kwa sababu ukiniletea mimi unakuwa umeniletea mimi, lakini kuna agencies nyingi.
Eh. Okay.
Kwa hiyo ukipeleka studio ile moja nakuta labda inapokea kazi za agencies tofauti tofauti. Inakuwa ni rahisi kwako wewe kwamba okay, tume demo hii hapa, akija mtu fulani anasikilizishwa. Kwa hiyo akisikilizwa watu wengi unaweza kuta huyu jamaa noma, tumtumie next time. Kwa hiyo labda wadili na hizo studios ambazo zinapokea matangazo mengi kupeleka demos.
Okay. Kuna kesi nilisikia hapa katikati ya brand moja. Jamaa mmoja alitengeneza kitu ambacho ni zile tagline wanasema ya mwisho. Labda SNS tagline yetu inasema sparking conversation. So SNS sparking conversation. Sasa huyo jamaa bwana aliweka hiyo brand, alafu ikawa kama waliwekeana si mkataba sijui mwaka mmoja, then akaisikia katika ile timeline yao mwaka mwingine akasikia imesikika sehemu. Kwa hiyo jamaa kama akataka kuwashtaki vile. So huwa kuna mikataba kwamba hii sauti ni kipindi fulani tu, baada ya hapo tunapiga chini na mkataba umeisha.
Sasa umeona Sky, kuna tatizo jingine.
Yeah.
Kuna watu ambao wanataka dili.
Yeah.
Sio, umeelewa? Ndio maana nikwambia saa nyingine una deal na third parties, yani. Unakuta kuna huyu ana deal na huyu ana deal na huyu.
Okay.
Contract zao wengi hao zinakuwa ni za wale watu wa studio. Wale watu wa studio yani unakuta yes unatafuta talent.
Yeah.
Kwa hiyo yule mtu wa studio anaweza yeye akamapproach sasa jamaa talent, akamapproach mtu wa studio. Akafanya kishikaji, pengine hana contract.
Oh. Yeah.
Sika umeelewa? Au contract yake haielewi.
Sure.
Sika umeelewa? Kwa kuwa sisi unataka mtu ufanye hizo kesi zinakujaga hivyo.
Yeah.
Kwa sababu unakuta sasa ukiangalia ile contract yenyewe hujasaini na brand.
Nimesaini na studio.
Sasa hapo nani ambaye unamshtaki unakuta?
Okay.
Kwa hiyo kunakuwa kuna matatizo kama hayo. Ndio maana mimi nikasema matatizo ya mambo ya kimikataba sio nini waga naachiaga departments ambazo kwa sababu hizo kesi mimi pia nishai kuzisikia.
Aha. Husika.
Kwa hiyo unakuta mnaambiwa mwanasheria atadili nazo.
Oh, yeah. Atadili nazo. Okay. Wow. I see Slim, nadhani tutatafuta siku nyingine muhimu kabisa kwa ajili hiyo tufunze, kwa sababu ni fani muhimu sana kwenye industry hii ya radio na matangazo.
Sure. Sure.